Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Watanzania hoye! Mheshimiwa Rais wa TFF ndugu yangu Karia, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa TFF, Mheshimiwa Katibu wa Kamati Saidia Taifa STars, na waheshimiwa wajumbe wa kamati yetu ambao mmefika hapa, wadau na timu kubwa ya uhamasishaji, lakini zaidi waandishi wa habari. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukirimia upendo, amani, afya, hatimaye tumeweza kuiona siku ya leo na kufanyika kwa siku ya baraka katika siku nyingi ambazo Mungu ametupatia. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo alilotutendea, na unafika wakati unakosa maneno ya kusema kwa wema, uaminifu wake na mapenzi yake kwa taifa letu na kwa amani yetu. Mheshimiwa Rais TFF, naomba uniruhusu nianze kwa shukrani. Naomba niwashukuru sana wapenzi, wakereketwa, mashabiki na wadau wote wa michezo nchi nzima ambao walitenga muda wao, mali zao na wakatumia vipaji vyao na imani walizokuwa nazo katika dua na sala na kuhakikisha Taifa STars inaibuka kidedea. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa TFF, sisi wajumbe wa kamati ulitupa jukumu la kukusaidia, na kamati hiyo uliteua watu 14, na leo hapa tuko watu 7, lakini wengine wako kwenye majukumu mengine, na ulitupa kazi na jina linaloitwa Kamati ya Saidia Taifa STars Ishinde. Na wakati unatupa hiyo kazi, tulikuwa na changamoto kubwa mbili. Moja ni mechi yetu ya mwisho, lakini na pili inategemea pia hata ushindi na mechi ya taifa jingine kati ya Lesotho pamoja na ndugu zetu Cape Verde. Ni wakati mgumu sana ambao ulitupatia kiongozi wetu. Ilibidi tufanye kila linalowezekana na kuhakikisha kwamba hatukuangushi wewe mwenyewe uliyetuamini, lakini pia Watanzania waliokuwa na matumaini makubwa na michezo. Mheshimiwa Rais wa TFF, unafahamu ya kwamba kupoteza kwa mechi kati ya Taifa STars na Lesotho ulidemoralize morali ya Watanzania kupenda mpira na kufanya hata wale waliotoka South Africa na sehemu zingine kwenda kushangilia timu yao kukata tamaa. Kwa hiyo ulitupa kazi katika wakati mgumu. Na mimi wakati unaniambia siku ile ofisini kwangu, nilikuomba, nikasema nakuomba kwenye kamati hiyo unipe watu watatu. Lakini mmoja nilikuomba, nikakuomba nimpate Manara, nikakuomba pia kwenye kamati hiyo nimpate Jerry Muro. Hawa wawili kwa nini nawasema? Niliwataka kwa sababu nilitaka nifanye kazi ya kwanza ya kuirudisha Taifa STars kuwa ni timu ya Watanzania. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu ya vilabu vinavyojulikana Tanzania vyenye nguvu ni Simba na Yanga. Na hata historia ya watu wengi kuwapata kwenye uwanja ni pale ambapo unaposikia Simba wanacheza na Yanga au Simba inacheza na timu nyingine au Yanga na timu nyingine, maana yake mashabiki wa timu hizo huhamasika zaidi na kwenda uwanjani. Lakini unapoongelea Taifa STars, ilikuwa ni kama timu ambayo hapatikani mwenye nayo na kupelekea kuwa na morali mdogo na hatimaye wachezaji wetu kujisikia kama hawana thamani katika taifa letu.
Mheshimiwa Rais wa TFF, kazi yetu tulitafasiri katika majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ilikuwa ni kuirudisha na kuikabidhi timu kwa Watanzania, kuifanya timu iwe ni timu mali ya Watanzania, ili Watanzania wamiliki timu yao. Kazi hiyo ilihitaji hekima ya Mungu, ilihitaji vipaji, ilihitaji muda, ilihitaji pesa, ilihitaji maarifa. Nashukuru sana wajumbe wa kamati kwa namna ambavyo walifanya na kwa mashirikiano makubwa. Ndipo pale likaja wazo la kuanza kutafuta watu mashuhuri ambao watatusaidia kuhakikisha kwamba ujumbe tunaokuwa nao unafika moja kwa moja kwa wananchi na wananchi wanaelewa. Kazi ya pili ilikuwa ni kuongea na vyombo vya habari, kuviomba vitusaidie kueneza upendo na kauli mbiu 2019 Afcon ni zamu yetu, na kila Mtanzania bila kujali kabila, umri, rika aweze kufurahi na kuwa sehemu ya mafanikio ambayo leo tunayasherehekea. Mheshimiwa Rais wa TFF, kundi la tatu ilikuwa ni kuhamasisha watu wanaomiliki maeneo yanayokuwa na mikusanyiko mikubwa ikiwa pamoja na baa, kumbi za starehe, saluni, daladala na maeneo kadha wa kadha yakiwemo na masoko, nao wawe sehemu ya kuhakikisha kwamba timu yetu ya Taifa STars inapata mchezaji namba 12. Kwa sababu hizo zote na mikakati hiyo yote mitatu katika ajenda moja ya kurudisha Taifa STars kwa wananchi, kuhakikishia kiongozi wetu wa TFF tumefanikiwa si kwa ujanja wetu na mbinu zetu, bali kwa haya makundi matatu tuliyosema: vyombo vya habari, watu mashuhuri na watu wanaokusanya watu kwenye maeneo yao ikiwemo hoteli, baa, masoko, vyombo vya usafiri pamoja na saluni. Mheshimiwa kiongozi wetu wa TFF, naomba niruhusu nitoe shukrani zangu za dhati kwa makundi haya yote matatu. Moja, ninawashukuru sana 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 wamiliki wote wa hoteli, baa, saluni, masoko, vyombo vya usafiri ambao mlitenga muda wenu na maeneo yenu kukubali kujadili na kuchambua na kuongeza hamasa na chachu, na hatimaye tukapata mshabiki au mchezaji namba 12. Kundi la pili, Mheshimiwa Rais wa TFF, niruhusu niwashukuru sana sana ndugu zangu wamiliki wa vyombo vya habari, lakini pia niwashukuru sana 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 wanaongoza vipindi vyote vya michezo. Wamefanya kazi kubwa sana. Hata leo asubuhi, Mheshimiwa Rais wa TFF, nilikuwa naongea na headquarter ya EFM wakina Maulidi Kitenge kuambia kwa kweli mmetunoa. Wakina Edo wamefanya kazi kubwa, watu wa Global pale kuna gazeti la michezo wamefanya kazi kubwa, watu wa Azam walikuwa kama ndio wamehuka kabisa, wanapita kila kona. Kwa kweli kila mmoja wetu ametoa mchango mkubwa sana. Nikaongea na Shaffih Dauda, ananiambia mimi napeleka mitambo yangu, peleka. Na nikwambia tu Mheshimiwa Rais wa TFF, ziko redio na TV walioamua kubadilisha na kuondoa matangazo na kuua vipindi vyao vyote kuhakikisha kwamba wanaongelea Taifa STars mwanzo mwisho. Kwa kweli watu hawa hatuna cha kuwalipa, bali uzalendo wao unaendelea kuikomaza Tanzania na kutufanya tuendelee kuwa wamoja. Mheshimiwa Rais wa TFF, niruhusu na washukuru wasanii na watu wote mashuhuri ambao wao walianzisha na grupu na Haji akawa analiongoza ile grupu kwa uzalendo wao na mapenzi yao kuhakikisha kwamba wameshiriki kikamilifu. Walifanya kila aina ya mbinu. Namkumbuka Masanja mkandamizaji mpaka akavaa viatu vya kike anapita huko mtaani. Yote hiyo ni kutengeneza hamasa na kuwafanya watu waone umuhimu wa kuungana na Taifa STars. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wametubeba na hawa ndio wamefanya kamati ionekane inafanya kazi. Bila watu hawa mashuhuri, kwa maana makundi ya wasanii, wacheza mpira wa zamani, watu wenye nguvu, Bila hawa wamiliki wa vyombo vya habari wanaoongoza vipindi vya michezo kuwa na uchambuzi wao, bila hawa watu wenye mabaa, wenye
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.